Chakula cha mgonjwa ambaye ana sukari, pengine hapa mtanisikiliza kwa uangalifu sana, atakula proteins, lean protein, isiwe na mafuta, yani nyama steki ama samaki wa kuchoma, isiwe ni kila siku wa kukanga, kila siku fried, ama wa kuchemsha, kiwa ataweza wa kuchemsha, iwe ni robo ya kile nino chakula chake.
Ama kuchemsha.
Au kama hakula kiteweo, basi apate kama ni maharagwe ama pojo, maanake pia ni katika proteins, ama pengine adas ama dengu ni katika proteins hizo, anaweza kula robo ya kile chakula chake. Robo ya kwanza. Robo ya pili apate yani small amounts of fruits. Fruits ambayo ita cover nino kile kisahani. Asile fruti nyingi sana, wala asitumie nanasi.
Nyingi sana.
Nanasi lina sukari sana. Aweza kula watermelon, aweza kukatakata ndizi, nusu ya ndizi na kipande cha watermelon, kipande cha embe na avocado. Si ushapata fruit? Fruti nyingi tena kwa mara moja, kwa mpigo.
Kwa mara moja, naam.
Halafu nusu yake, robo yake tena, sasa ni robo ya tatu hii. Robo ya tatu apate mboga. Iwe ni mchicha, iwe ni sukuma, iwe ni cabbage, iwe ni spinach. Mboga ambayo itamwongeza damu na itampatisha urahisi wa kwenda haja kubwa na tumbo lake lilainike. Halafu ya mwisho sasa itakuwa ni starch. Kama ni kipande cha sima, wali kidogo, ama chapati moja ama moja na nusu. Almuhimu apate chakula cha kushiba lakini kina mchanganyiko. Kwa hivyo utamkuta mtu wa diabetes ikiwa atafuata masharti ya chakula, basi ugonjwa wake hautamsumbua. At the same time awe anapewa dawa. Manake ikiwa ni uncontrollable diabetes awe anapewa dawa. Akiwa na ujauzito lazima tumwangalie kwa uangalifu. Kisha asizae nyumbani, utamuadvise asizae nyumbani, awe akifuatilizwa clinic ambayo itakuwa na uangalifu katika damu yake na ile sukari yake alionayo.